Unaona?
Tuingie hapa kwa boot.
Acheni joke sasa. Sasa utaachana na hizo tabia. Ah, sema.
Mimi nilikuwa na sababu zangu na
Okay, wacha, hatutaki sasa sababu. Nataka useme tu ukweli. Wewe utaachana na hiyo maneno
nitaachana naye kabisa.
kabisa. Huyo boy mtaachana kabisa na manager. Haya. Sasa kutoka leo unaona, umpe siku kama 2 ama 3. Ukiona akona hizo tabia sasa muachane kabisa. Lakini kama ata change, uko ready kuchange?
Si nimesema niko ready.
Uongee tu poa. Kama haitawezekana useme haitawezekana.
I am ready. I am ready to change.
Uta change hizo story ziishie hapo.
Ziishie hapa na zisifikie daddy.
Sawa. Kama ni yeye
Aka kabibi siku moja naona kaka kataniua.
hapana. Si hizo story zimeisha. Sawa. Unaona? Sasa kitu yenye nataka mfanye, utamwambia pole, mwambie bwanangu pole, mimi nimefanya hivi na hivi. Hata kama sijakuwa bwanako kabisa, hizi vitu zitaendelea tu, na pole kama nimekukosea. Unaona? Hiyo pole tu ka kitu kadogo ndio itafanya muendelee. Juu kuongea ukweli nani? Unaitwa nani? Steve.
Hivyo.
Hata mkiachana si ati kuna mademu ati wazuri kumuliko. Utakuta wengine wanakaa tu hivyo. Pia wewe hata hao mamanager ama wanini wako na mabibi wao huko. Unaona? Na bado wanatafuta tu msichana kama wewe. So hizo story tunataka tuongee tumalizane. Hakuna mtu mzuri ama mbaya. Unaona? Watu huongea tu. Sawa?
Sawa.
Hiyo story ziishie tu hapo. Ndio tuendelee. Na kama mnataka turudishe story huko kwa mamu, tugoje dadi, tutarudisha.
Sasa zimeishia hapa.
Sasa nifanye hivi, hebu leta hiyo bag yangu. Na mimi nafanya hii kitu ya mwisho. Nataka urudi hapo nyuma. Sawa? Si nitamuacha na mtaenda home place moja. Nataka tu utoke, muende hapo, tuongee hiyo kitu kidogo hapa, umwambie pole, ndio tuambie mam hizo stories zimeisha na asiambie dadi, ndio mkue sawa na murudi kwenyu. Sawa? Juu hizo vitu mko nazo ni kitu baya, ni kitu baya kabisa. Hebu rudi hapo nyuma. Please, na sitaki argument, sitaki story mingi, hizo stories zimeisha. Sawa?
Sawa sawa.
Ingia tu. Karibia hapa. Acha story mingi. Karibia hapa bro.
Huyu nimeona siku moja ataniua. Aka kataniua siku moja.
Hiyo story tumemaliza. Unaona?
Aha.
Sasa nataka uanze juu ni wewe ulikuwa umekosea sana, lakini kila mtu alikuwa amekosea. Useme Steve, mimi nakupenda na nimesema pole. Na nimesema pole ndio tuendelee na life yetu. Sawa? Juu hakuna mtu mzuri huko nje. Watu watamdanganya na huko. Hao watu wenye wako na pesa watakudanganya alafu wakukule wakutupe. Unaona? Steve, na wewe unafaa kutengeneza mtu wako.
Kwani nini sikupeangi?
Goja kila kitu akikuomba, kama una kitu ongea na yeye polepole. Sawa? Kuja umalize hizo vitu umebakisha huku. Ndio muendelee, hiyo wedding isisimame. Sawa? Na nitakuwa hapa na nitakuja kumsupport kama mtaendelea na hiyo wedding. Sawa? Hebu mwambie na mkuwe serious. Mwambie Steve, mimi kama girlfriend yako, I'm sorry. Please. Ongea na nguvu kidogo.
Steven, kama girlfriend yako, your wife to be, I'm very sorry about everything.
I'm sorry. Umejua makosa yako.
Nimerealize makosa yangu na nimesema pole. Na ninaweza furahi sana tukiendelea na these plans ya kuoana because I'm happy with you na ninajua nitafurahia tukiwa na wewe.
Hiyo ni poa.
Pole sana. Na hizi stories zitaishia hapa na sitarudia.
Utarudia. Stefo pia wewe mwambie sole juu kila mtu ukosea mpaka time hata unaweza kuwa umekosea na ujui.
Lakini
Ah, sema tu, sema tu. Na sikuoni unajificha sana na huko.
Mimi Wambo. Mimi Wambo nakwambia pole. Niko na mengi ya kusema lakini pole actually. Yeah.
Kama umemkosea, I'm sorry.
And you forgive me.
Sasa hebu mhug na mfurahie sasa, mwanze kukaa mkiwa ma stone face. Na wewe ukuwe mwanaume na wewe, na uwe unavalia kama mwanaume, sawa? Sasa
Bro, sasa hizi ni gani?
msifanye vitu mingi hapo.
Beba tuingie hapa kwa boot.
Unaona? Acheni joke sasa. Sasa hiyo story zimeisha. Mrudi tu hapo kwa madhe, mumwambie madhe, sisi tuko sawa. Nini mimi hata sitarudi na huko, nitakaa hapo malize hiyo shughuli. Mkuje mniambie venye madhe amesema, na mumwambie asiambie dad hiyo story isikuwe kubwa. So mtoke tu hivyo muende.
Uko sawa bro.
Muende mwambie madhe hiyo story zimeisha. Haya, then watu wangu, hii story imekuwa baya, imekuwa kubwa. We, kai ako kadem haki hapo hakuna wife kuongea ukweli. Hapo ni venye tu nasemanga tu. Lakini tunaomba tu watu wangu. Mlete ma comments, ma advice ya watu venye nitakuwa nikiwaambia kila siku juu mimi I don't know nitasema aje. Anyway, kumeenda hivyo, hii story nitamwambia vile itakuwa. Lakini iko tu sawa. Tuseme aje? Boo! Yeah. We.